Yes, bana hali gani na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV, na kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea ama kutazama video za kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili kuendelea kupata mfululizo wa habari zote ama taarifa zote ambazo tunakuwa tunaziposti kila siku kunako YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Na story kubwa ambayo imemake headline nyingi sana kunako mitandao mingi ya kijamii sambamba na kunako vichwa vya wadau wengi wa michezo ni ile story ambayo inahusiana na uteuzi wa ALLY Mayay. Design kama kupitia kwenye moja ya kurasa za serikali siku ya jana iliweza kupostiwa ya kwamba Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo imemtangaza mkongwe wa Taifa Stars na mchambuzi mahili wa soka ALLY Mayay Tembele kuwa kaimu mkurugenzi wa idara ya maendeleo na michezo nchini, akichukua nafasi ya Yusuf Omari Singo aliyepangiwa majukumu mengine. Kukawa na gumzo la watu wengi sana wakiongea yao baada ya uteuzi ule, ambapo kila mtu alikuwa anaongea la kwake ili mradi tu kwamba aonekane na yeye ameweza kufikisha mawazo yake. Wapo watu ambao walikuwa wanaamini kwamba teuzi ya ALLY Mayay ni teuzi sahihi kabisa, ukitegemea kwamba ALLY Mayay ni mtu ambaye amekulia kwenye soka, so kila kitu anakifahamu. Mmoja wa watu ambao waliweza kutoa ya moyoni baada ya uteuzi wa ALLY Mayay ni pamoja na aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, Young African. Hapa namzungumzia Haji Sunday Manara. So kupitia kwenye moja ya peji zake HAJI MANARA aliweza kuandika ujumbe mmoja mzito, ujumbe ambao ulikuwa unamaanisha kwamba yeye ni miongoni mwa watu ambao wameguswa juu ya uteuzi wa ALLY Mayay. So ujumbe ambao Haji Sunday Manara aliokuwa ameweza kuposti alikuwa ameandika kwamba sio dhambi hata kidogo kumhamisha mtumishi au kumchukua mtu ambaye hayuko katika utumishi wa umma ambaye tunaamini anaweza kutusaidia katika eneo fulani ili aje kuimarisha taifa hili. Inawezekana mtumishi akawa eneo fulani, lakini tukaamini huyu akiletwa eneo lingine anaweza kuja kutufaa zaidi. Basi tutumie hiki kilichofanywa na waziri wetu wa michezo kumhamisha ALLY Mayay kutoka sekta nyingine kuja huku kwetu ili atuongezee jambo analolijua vilivyo kwenye sports. Namfahamu ALLY Mayay licha ya uzoefu wake kwenye utumishi wa umma kwa zaidi ya miaka 15, lakini huyu ni mtu sahihi ambaye bila shaka yeyote tukimpa ushirikiano anaweza kutupeleka kwenye nchi ya ahadi. Anaweza akawa na quality zote kuongoza idara ya michezo nchini. Ana maono makubwa, lakini ameishi kwenye football na sports kwa ujumla katika sehemu kubwa ya maisha yake. Mheshimiwa Waziri, umetutendea haki wanamichezo wa nchi hii. Umetuteulia mtu mwerevu na anayejua tunataka nini kwenye michezo ya ndani ya nchi hii. Tukimpa full support na wadau, kisha serikali iendelee kujenga hili imani inayonyooka kwake na kuhakikishia kuna hatua kubwa tutakuja kupiga. Kwangu hii ndio appointment iliyonisuuza zaidi kwenye michezo kushinda zote kwa miaka 10 nyuma. Ni mtawala, ni mwanamichezo, ni mwenye haiba, ni mwerevu, ni msikivu, mjuzi, kisha ni mtu wa kisasa kwa watu wa football. Tunaweza kusema tumelamba turufu. Binafsi namjua Mnyamwezi huyu vizuri kama rafiki, lakini kama legend wa football atairahisishia sana wizara kufikia malengo yake, na naamini matunda teuzi hii tutaanza kuiona soon. Kila laheri kwako Captain ALLY Mayay Tembele, tunakuamini swiper wa taifa. Yes, bwana, hayo ni yalikuwa maneno ya aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga Young African Haji Sunday Manara akijaribu kuonesha lile jambo ambalo yeye kwamba ameguswa baada ya waziri wa sanaa na michezo ndugu Mchengerwa kuweza kumteua ALLY Mayay kama moja ya watu muhimu kabisa katika wizara ya michezo. Hiyo ndio taarifa ambayo tuzamilia tukusogezea mfuatiliaji wa YouTube channel yetu ya Nyundo TV. Fanya kama naangusha comment yako kwa chini hapo kuongea lolote kuhusiana na hii taarifa, na mwisho wa siku kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usiache kusubscribe.